Bernard Morrison akabidhiwa Simba kuelekea mchezo mkali wa Kariakoo Derby ambao unawakilisha majiant wa soka la Tanzania Simba na Yanga utakaopigwa Jumapili hii. Uongozi wa Yanga umetamba kuwa walimpa muda mrefu wa kupumzika Bernard Morrison kwa ajili ya kazi maalum atakayoifanya kwenye mchezo huo wa Jumapili. Simba Jumapili wanatarajiwa kuwakaribisha Yanga katika mchezo wa mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Bara unaotarajiwa kupigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo timu zote mbili zinaingia katika mchezo huo zikiwa na kumbukumbu ya matokeo ya sare ya bao 1-1 katika mchezo wa mzunguko wa kwanza uliopigwa Oktoba 23 mwaka jana. Kuelekea mchezo huo, Yanga wanaingia wakiwa na faida kubwa ya kurejea kwa baadhi ya mastaa wao muhimu ambao walikuwa majeruhi, miongoni mwao ni Bernard Morrison ambaye katika mchezo wa mwisho dhidi ya Kagera Sugar alifunga bao moja kwenye ushindi wa mabao 5-0 Jumanne wiki hii. Akizungumza na Champion, kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amesema hivi na nukuu maneno yake: "Tunajua utakuwa mchezo mgumu kutokana na ubora wa Simba, lakini tunajivunia ubora wetu kama kikosi. Lakini jambo kubwa zaidi kurejea kwa baadhi ya wachezaji wetu muhimu waliokuwa majeruhi. Mchezaji kama Bernard Morrison alikuwa nje kwa muda mrefu na tulimpa muda mwingi wa kupumzika ili apone kabisa, na kuelekea mchezo huu ni miongoni mwa wachezaji ambao wana kazi maalum, amesema Nabi. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.